Alikuwa ananipa. Mara nyingi mimi nimekuaga ni mmoja wa wale wajumbe anayesema kwa nini mwanamke, kwa nini binti? Labda na wewe mwenyewe unaweza ukasema jamii imezidi sana, kwa nini mwanamke, kwa nini binti? At first before tuwe na maono na kwa hii huduma kuweza kuanzishwa, sikuwahi kufikiria kitu cha mabinti wala kitu cha wanawake kabisa kwenye maisha yangu, kwa sababu ya nature ya dunia mnavyoiona, kila mtu amefocus na mwanamke, si mnaona eh? Kwa hiyo mimi mlengo wa huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yangu haikuwa kuwafikia kwa kweli mabinti na wanawake, kwa sababu nasema ni watu ambao wanazungumziwa kila siku, kinasemwa na jamii, mpaka pale ambako tulioana na mume wangu, hichi kitu kimezaliwa ndani ya ndoa, na nikajua kumbe Mungu alikuwa ananiandaa na ananiandaa kwa ajili yenu mabinti bila kujua. Na perspective aliyonipa, sitaki kuongea na wewe kukufanya ukae kama binti tu, maana jamii iko hivi sasa hivi inavyotembea. Kuna binti mwanaume na binti. Bwana Yesu asifiwe. Mtapata majibu ya hichi ninachokiongelea huko mbele tukiwa tunaendelea. Kuna binti mwanaume na kuna binti. Afu of course ni kitu ambacho moja hata aliyetanguliza mada hapa ni kitu ambacho kimekuwa kinaongeleka. Swali aliloliuliza dada pale, unawezaje ku accomplish hivi afu at the same time uende uhudumie familia? Kitu cha kwanza mimi kwenye maisha yangu nataka niwaambie, kwa sababu najua nyie wote ni wadogo zangu. Yeah, wote nimeangalia miaka yenu, wote ni wadogo zangu. Msiangalie umri wangu. Kwa hiyo be confidently kwamba nimeruka mishale mingi kuwazidi nyie wote, yani hapa nyie ni wadogo zangu. Kitu cha kwanza ambacho Mungu aliweka ndani yangu mimi ni kukubali kuwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Naanza kwenye kijamii kwanza, afu nitarudi kwenye mstari wa Biblia. Kumbuke labda kuna wengine familia zao zimesha move, zimetoka, lakini bado Kiafrika naona bado kuna familia bado ziko huko. Kizazi cha nyuma cha mama zetu na mama zetu, mtoto ambaye alikuwa anathaminiwa sana kwenye nyumba alikuwa ni mtoto wa kiume kuliko wa kike. Unaelewa eh? Kiasi kwamba ika create wivu, mtoto wa kike anatamani awe wa kiume. Na hicho kwa ukubwa sana mimi naweza nikasema ndo kimeathiri jamii. Ndio maana unakuta mwanamke ni hakimu labda, au ni mfanyabiashara, au hata ni mchungaji kama mimi, lakini huduma hataki kuifanya kama mwanamke, anataka kuifanya kama mwanaume anavyofanya. Hiyo ilizaliwa kutoka wapi? Kutoka kwenye ile hali ya kumthamini mtoto wa kiume kuliko mtoto wa kike. Lakini katika Kristo Yesu, huyu tunayemuongelea sasa hapa wapendwa, hicho kitu ni kitu cha tofauti. Kwanza nataka kujua kwamba wewe ni kusudi la Mungu. Ndio tunaingia kwenye hichi kichwa chetu kinachosema kusubiri ndani ya kusudi. Lazima ujue kwamba wewe una kusudi la Mungu kwenye haya maisha, na ana kusudi na wewe katika jinsia yako, ukiwa kama mwanamke, ukiwa kama binti. Na ndio maana akakuchagulia hiyo jinsia, akukuchagulia ya mwanaume. Kwa hiyo kusudi la kwanza ambalo tunaloliongelea, kitu cha kwanza kwenye hichi kitu tunachokiongelea kinachoitwa kusudi, kwanza tambua kwanza Mungu amekuchagua kuwa mwanamke kwa kusudi, na alikuchagua kwa hiyo race, hiyo jinsia ambayo uko nayo sasa kwa kusudi. Ndio maana nakwambia mimi kitu cha kwanza ambacho ni Mungu amekuwa amenikuza tangu nikiwa mdogo, najisikia very proud kuwa ni kuwa mwanamke. Sijawahi kuukataa ubinti wangu. Sijawahi kukataa uwanamke wangu. Na katika kukua kwangu huko katika ngazi, sijawahi kutamani kuperform vitu vyangu kama mwanaume, ila natamani kuperform kwa vile ambavyo Mungu ameviweka ndani yangu. Tenda huko mbele, nitasoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu kile cha Yeremia mlango wa 31 mstari wa 21 hata ule wa 22. Alafu nitarudi mwanzo, kuna maeneo nitazunguka zunguka sana. Taenda baadaye kwenye Ufunuo wa Yohana 12:13. Huu mstari wa pendo ukiwa unaongelea hivi kwamba kuanzia ule mstari wa 21 hapo kuna jinsi ambavyo Mungu alikuwa anamlea huyu binti, anamuongoza, anamsaidia, anamuelekeza. Hasa kusudi la Mungu Ni huyu binti akamate kile kilicho cha kwake. Lakini sasa hapo mbele kulikuwa kuna distractions nyingi sana ambazo zikampoteza njia, akaanza kutangatanga, haelewi naendaendaje, naelekeaje. Lakini basic thing ambacho Mungu anakiachilia hapa, nimeumba jambo jipya duniani ya kwamba mwanamke atamlinda mwanaume. Kwa maana kwamba kuna kitu kilikuwa kimemdistract huyu mwanamke, ameliacha lile kusudi ambalo Mungu alikuwa amemuita. Na kuna nafasi ya uongozi. Maana hapa namuongelea mwanamke kwamba wewe ndio utakuwa ni mlinzi. Sisi wote tunafahamu mlinzi kazi zake, kabla hajakuwa mlinzi anakuwaje. Kuna mlinzi anayekujaga anaanza tu kulinda, ameamka kwa baba yake anakuja kulinda. Si kuna maandalizi huyo yanafanyika. Ina maana huyu binti kuna jinsi ambavyo Mungu alikuwa ameshamuandaa. Kamuandaa kwenye vitu vingi. Lakini kauza nafasi ya ulinzi, lindo kaliacha. Mungu ndo anamkumbusha, nimeumba jambo jipya chini ya jua ya kwamba mwanamke atamlinda mwanaume. Ina maana pia ya kwamba kama ameumba jambo jipya, kuna lililokuwepo la zamani. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Kuna jambo lilikuwepo likavurugwa, ndo Mungu akaamua sasa kuumba jipya. Na sasa hili jipya kama ameliumba, ana uhakika nalo kwamba litafaulu, kwamba mwanamke atamlinda mwanaume. Iliharibikaje? Turudi kule kwenye bustani ya Edeni, kitu kilichokuwa kimetokea. Mungu alimpa nafasi ya kwanza kwanza mwanaume. Mungu alikuwa amempa nafasi kubwa sana mwanaume. Lakini muangalie jinsi ambavyo Mungu alimwandalia mazingira yule mwanaume. Kusubiri ndani ya kusudi. Adamu hakuwa amepanga kwamba Mungu amweke pale bustanini. Lakini ilitokea, ilikuwa ni mpango wa Mungu. Sawa na wewe hivyo ulivyo. Haukupanga uzaliwe kwenye hiyo familia, haukupanga usome shule ulizosoma, haukupanga ukue mpaka ufike kwenye hiyo kazi ambayo unaifanya sasa hivi. Labda umeolewa, haukupanga kuolewa, labda wakati mwingine ilitokea tu ukaja ukajikuta tu umeshaolewa kwenye hiyo ndoa. Ndivyo ilivyokuwa kwa Adamu. Alijikuta tu tayari yuko kwenye bustani ya Edeni. Lakini kitu Mungu alichomwambia akasemaje? Mungu ndo aliwaza. Alikuwa yuko kwenye kusudi kabisa ambalo lilianza na Mungu mwenyewe. Kwa maana kwamba wewe ulipoanza pale, ulipotokea, ulipozaliwa, ukawekwa kwenye hiyo familia, kusudi la Mungu kabisa. Kwenye nchi ya Tanzania ni kusudi la Mungu kabisa uwepo kwenye nchi ya Tanzania. Kwa sababu angekuwa hana kusudi na wewe Tanzania, angekuamuru uzaliwe Marekani, Ulaya. Lakini nataka nikurudishe ucherish kusudi la Mungu kwa mahali ambapo amekuweka. Uthamini. Kwa hiyo Adamu alikuwa flexible kuendelea kuishi na Mungu. Kumbuka tunalirudia lile jambo la kwanza ambalo kabla Mungu hajaumba jambo jipya alilifanya kwanza, ndio tunalitafakari. Mungu akasema mwenyewe kwamba si vyema huyu mtu awe peke yake, tamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Lakini haikuanza na msaidizi wa kufanana naye, wapendwa. Naamini wengi tumesoma kitabu cha Mwanzo. Alimuumba kwenye ulimwengu wa roho, akamuumba na mwanamke at the same time. Lakini alianza kutokea ni Adamu. Alipotokea Adamu, akaweka wanyama, akaweka mimea, akaweka kila kitu, kila kitu, kila kitu. Yaani kuja kumletea Hawa kilikuwa ni kitu cha mwisho. Sasa ufikirie jamii inaput vitu vingi sana kwetu sisi kama wanawake na kutoa basic stuff ambazo ni za muhimu kwenye maisha yetu before kuanza kwa habari ya kuwa na mume. Kwa hiyo wengi, najua hii ni topic ambayo iko hot moto, lakini mimi nataka mrudi kwanza kwenye kusudi. Kwa sababu kusudi ndio linalombeba mume. Bila kutambua kusudi, there's no way utaweza kutambua huyu kijana anayekuja kwenye maisha yangu ninaishi naye kwa sababu gani? Kwa sababu atakuja tu, utaishi naye kama mwanaume tu mwingine yoyote. Kwa hiyo lazima utambue kwamba kusudi la maisha yangu ni nini. Huyu mwongeaji aliyopita alikuwa anaongelea kwa habari tengeneza picha yako, lakini mimi sitaki kukwambia utengeneze picha yako. Mungu ana picha yako. Picha ya maisha yako, hiyo sio ya kuitengeneza wewe, ni ya Mungu. Anasema alikuumba kutoka tumboni mwa mama yako, kwa hiyo anakufahamu umbo lako na anafahamu mfinyanzi ndo anajua hichi kitu nilichokifinyanga nimekifinyanga kwa kusudi gani. Kwa hiyo hilo kusudi kwanza litafute kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Na mimi naomba labda niongee kwa ufupi kwa sababu hicho kipengele cha mahusiano ndo wengi ambao tunapenda kukiongelea.
Mimi kabla nikutane na huyu mume wangu, Mungu alinipa neema mapema mapema kabisa ya kukutana na yeye. Naelewana wapendwa? Na nilipokutana na Mungu nilikuwa serious na Mungu. Kiasi kwamba mimi nikimwona binti wa miaka 18, 19, 20, yani namuonea wivu kwa sababu ni nafasi ya kuishi na Mungu. Na hii nafasi ukiwa single ya kuishi na Mungu ni ya muhimu kuliko utakapompata huyo mwenzako. Usipomuenjoy Mungu ukiwa single, there's no way utamuenjoy ukiwa na mtu mwingine. Nataka niwaambie. Na nielewa wapendwa? Mimi nilianza kumuenjoy Mungu nikafika kiwango mpaka cha kusema, Mungu, mimi hata usiponipa mwanaume nitaishi nitumikie ufalme wako. Kwa sababu nilimuenjoy. Ndipo Mungu akamuinua mdada mmoja huko akatoka muombaji, akaja akaniambia, mbona nimekuta umeolewa? Nikamwambia mimi mbona mpango wa kuolewa sina. Sijawahi omba mimi kwa habari ya mume, yani kwenye vision zangu za mambo ya kiroho mimi nilikuwa siwazi kwa habari ya mume. Yani hiyo agenda ilikuwa kama, maana nilisomaga ule mstari mmoja wa kwenye Luka akawa anasema kuna wengine ni matoashi kwa kuzaliwa, kuna wengine wanajifanya matoashi kwa ajili ya ufalme. Kwa hiyo na mimi nikawa nasema basi na mimi naweza nikawa toashi kwa ajili ya ufalme. Umenielewa? Yule mtu akaniambia nimekuota umeolewa. Nikamwambia hiyo ndoto uliiota wewe, mimi sijaiota. Kama Mungu ana mpango kweli mimi niolewe, ni ratiba yake, ni kusudi lake, anioteshe na mimi hiyo ndoto. Akaniambia haya, wewe kuwa mbishi. Vijana wanakuja hapo wanakutafuta, wewe unavyojifanya mbishi. Kipindi hicho unasoma sheria, mimi nianza kusoma degree ya sheria kwanza. Kipindi hicho nasoma sheria niko mwaka wa pili hivi. Ndio huyo dada ananifuata. Kipindi hicho nafunga, naomba, nasoma neno la Mungu kama nimechanganyikiwa, hadi limejaa mimi mpaka yani hii dunia sioni mtu yote zaidi ya Mungu. Nikalala usiku, alfajiri nikaota nimeolewa na bonge la mwanaume. Ndio hili hapa ili mnaliona. Kwa hiyo mimi issue yangu ya kuwa nitaolewa haikuanza na mimi, ilianza na Mungu. Nataka niwafundishe kwamba hivyo unapoishi, usipocherish usingleness wako, hautapata maturity ya kuweza kuihandle ndoa, na Mungu hataweza kukusaidia. Kwa hiyo mimi niliishi maisha yangu ya single na nikafurahia sana, hadi nikaona hata akija huyo ataanza kunivuruga. Na unajua na mama zetu walivyo hodari, wengine wameishi kwenye ndoa ambazo ni ngumu, ni kweli very abusive kiasi kwamba unasema mwanaume mimi. Lakini mimi sikuwa hivyo, mimi I was flexible na kusudi la Mungu juu ya maisha yangu. Kwa baada ya Mungu kusema na mimi hivyo, nikamwambia Mungu, sasa nianze kuomba kwa ajili ya huyo mume. Hapo ndo nikasa, nakumbuka nikiwa na miaka 23 nikapanga sasa. Nikasema hii miaka miwili nitaomba kwa ajili ya huyu mwanaume. Nikifika miaka 25 ndo nimpate huyo mchumba huyo ambaye lengo langu mimi kipindi mimi niwaambieni wapendwa, msiniige maisha yangu, sitaki muige maisha yangu. Kwa sababu mimi Mungu alikuwa ananiandaa kwa utumishi. Kwa hiyo alikuwa ni kama ameniwekea ukuta before nimjue, na hata nilipokutana naye mimi sikuwa na issue za sijui. Na nilikuwa na marafiki ambao wako rafu, yani wa wanaume, wa mambo ya wanaume kama yani wamenizunguka hapo, lakini mimi habari za wanaume zilikuwa sio za kwangu. Kwa hiyo sikuwahi hata kabla sijakutana na Mungu kuwa na mahusiano na mwanaume yoyote. Kwa Mungu ananiletea hicho kitu, ndio nikasema okay, sasa nianze kuomba kwa ajili ya nani? Huyu mume. Nikaomba. Nimeomba, nikaingia na kufunga, nikaomba, nikawa sina stress kabisa ya kumtafuta kwa sababu Mungu amepanga, najua ataniletea. Ana kusudi huyu mtu ambaye anamleta kwenye maisha yangu. Nikapanga ratiba yangu, nikiwa na miaka 25 ndo aje, nikiwa na miaka 27 ndo tuoane. Nishajipangia ratiba yangu. Nikaomba, ikiwa nakaribia nakumbuka miaka 25 nikaota ndoto. Ramani imechorwa, imechorwa kama kontua hivi. Yaani siwezi kuelezea ile ndoto, lakini huwa naelezea maana yake vile Roho Mtakatifu alinipa nikiwa kwenye ile ndoto. Akaniambia kuna hii kontua utaenda nayo, utaenda nayo. Utafika mbinguni, lakini utakuwa umechoka sana mwanangu. Alafu hii ya pili itakuwa mtiririko. Sasa ananiambia hivyo, mimi Mungu simuelewi kwa sababu hapo sijaanza hata mahusiano. Kiwa na miaka 25 pa akaja sasa huyo kijana, na nilijua kabisa huyo kijana ni kusudi la Mungu kabisa amekuja. Lakini ndani yangu nikawa nasikia sie, lakini siwezi kuconfess. Nikawa nasema nilijiweka kama Kuna kitu Mungu anataka kunifundisha kwa ajili yenu nyinyi mabinti mnaonisikiliza. Kwa hiyo nilimruhusu aje kwangu, lakini nikiwa nasema huyu sio mume wangu huku. Yaani siwezi kuisema live, japo nilikuwa nimejiambia kwamba mimi huyu nitakayekuwa naye kwenye mahusiano ndio atakayekuwa mume wangu, lakini ndani yangu nilikuwa nasikia uzito. Lakini pia watu waliokuwa wananizunguka walikuwa wanasema huyu wewe. Wale watu wanaposema huyu wewe, sio kwamba mimi nilikuwa nasema nita break up na yeye. Mimi huku ndani yangu Mungu ni kama sauti inaniambia tulia, yupo hapo atakufundisha, kuna kitu kitakusaidia. Kwa hiyo nikawa nimekaa. Tumetembea naye. Nimekaa kama vile kuna mmoja aliuliza hapo swali, sasa ukiona kama sie inakuwaje? Mimi kusudi la maisha yangu ilikuwa ni Mungu. Na kitu cha kwanza nilichokuwa nimejiambia nafsini mwangu, hatujaenda madhabahuni, huyu sio mume wangu. Wewe bado ni kijana tu. Tuko kwenye mahusiano tu hivi, tunajitana wachumba. Yale majukumu ya kuniambia tunaingia chumbani, tunafanya kama mke na mume, hayapo kwa sababu hatujapanda madhabahuni. Kwa hiyo tulikuwa tunatembea hapo gizani, hatukai, tutakutana labda ni kwa ndugu zake, kwa nani hivyo, tukazunguka hivyo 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 hivyo. Mpaka ulipofika wakati ambao nilikuwa naona kabisa kabisa huyu mtu sie, lakini nashindwa jinsi ya kumwacha. Hata mume wangu alimfahamu. Kipindi hicho hata yeye hata hajui kama ndo nitakuwa mke wake.
Tumia nafasi.
Anamfahamu, anamuelewa. Siku nyingine nikiumwa yeye ndo anatumwa, nenda kamwangalia yule binti. Nimesoma na mume wangu, tumeanza mahusiano mwaka wa 5. Mwaka wa 5 ni ule mwaka wa kwanza yeye amekuja hana mpango wa kuoa mchungaji, na mimi sikuwa na mpango wa kuolewa na mchungaji kabisa. Kwa hiyo yeye nikiumwa ndo anaagizwa nenda kamwangalie, maana huyo kijana alikuwa yuko nje ya mkoa mbali. Kwa hiyo hakuwa anamuamini kabisa mume wangu. Anakuja ananichungulia, ananitazama. Yaani yule kijana alikuwa ni kipengele, niliona kipengele kizito. Lakini alikuja kwa baba yangu mmoja tu alikuja akatokea. Akaniambia, maana yale mahusiano tulianza naye nikiwa nimemaliza mwaka wa 3 sheria, lakini baada ya kumaliza ile sheria nilikaa karibu ule mwaka mzima nyumbani. Kwa hiyo nilipokuja sasa nikiwa sasa Mungu ananiandaa kwa ajili ya kuwa mchungaji. Sasa katikati hapo mwaka wa 3 wa mazoezi ule tunaenda mazoezi, ndio nilikuja kufika mahali nikasema huyu ni vitu viwili tofauti, nikimwangalia vitu vyake na huduma ninayoenda kuifanya, nikajiambia kabisa mimi nafsi mwangu nikajua kabisa huyu mtu sio, yani sasa lakini ninamalizaje naye ili mwisho wa siku, si mnajua mimi ni mchungaji, nikienda kumhubiria injili asikatae injili ninayomhubiria, anipokee, tunamalizanaje naye? Sio nakwambia sasa ukishamuona kwamba sio afai, so unamalizana tu pa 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 pa, pa, ugomvi mkikutana ni hata mnatamani mpigane ngumi. Mungu akanipa hekima, kamalizana naye salama. Hiyo ya jinsi tulivyomalizana tawaambia siku nyingine. Lakini ni hekima ambayo nikiweza kuambia hata mume wangu afahamu ni jinsi gani nilimalizana naye.
Anajua.
Lakini tulimalizana kwa hekima ambayo Mungu alinipa kiasi kwamba yani tuliachana, ni mtu ambaye hata anahubiri injili nzuri kuhusu mimi. Ananisema vizuri kwa watu, hawezi akasimama akanisema vibaya. Hatukugombana hata kidogo. Tukamalizana salama. Lakini niliona lile bomu ambalo Mungu alinionyesha, huyu utafika mbinguni mwanangu, kwa sababu ya jinsi ambavyo mimi moyo wangu umejawa na Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa na uhakika kufika mbinguni mwanangu utafika, lakini utakuwa umechoka. Ndio sasa Mungu akamleta mume wangu hapa. Lakini yote hayo nilikuwa natembea nayo kwa sababu gani? Mimi sikuwa na mahusiano, hata na mume wangu tumeanza mahusiano. Sikuwa na mahusiano kwa sababu ya mahusiano kwamba kama jamii inavyotoa, ukifika umri fulani uolewe, uwe na watoto. Hapana. Mahusiano mimi ilikuwa ni kusudi. Kwa sababu Mungu alikuwa ameshanionyesha kwamba mimi nimekuita kwenye ndoa, ni wito. Yaani hichi kitu sio kwamba unakiamua. Mimi wewe kwa maamuzi yako ulikuwa unaona ukae mwenyewe, lakini kwa maamuzi yangu mimi lazima yule mtu ninayemleta kwako ni wa muhimu. Na ndiye ambaye amesababisha mpaka kitu kama hichi kimezaliwa. Naweza kuongea na nyinyi, mimi nimewambia mimi hapo nyuma sikuwahi kufikiri kwamba ningeweza kukaa nikaongea na wanawake au mabinti. Lakini ni kupitia mume wangu, na hata before tuingie kwenye ndoa, yani tukiwa ndo tunafikiri tunaanzaanza tu mahusiano, alinifuata binti moja kuconfirm kwamba huyu ndo mume wangu. Akaniambia nimekuota umeoana na na Beatus, kipindi hicho alikuwa tu sio mchungaji, ni mtheolojia. Umeoana na Beatus alafu wewe una ujauzito, alafu anaufurahia Beatus. Nikawa nasema ni kitu gani hicho? Baadaye baada ya kunioa na hichi kitu kinatokea, ndo Mungu ananikumbusha ilikuwa ni huduma ambayo ndo hii imezaliwa kwa kupitia hii. Kwa hiyo wewe usiangalie maisha yako ukawa unaendaenda tu, hakuna kusudi lolote. Ukimwangalia huyu mtu mko naye, kusudi ni chumbani. Na niwaambieni wanaume huwa hawazi kitu kingine chochote zaidi ya chumbani. Lakini kwa mwanamke, kweli nawaambia, kwa mwanamke, kwa mwanaume kuna mwanamke huyu mmoja tu anayempenda, hawapogi wengi. Huyu asikudanganye mwanaume ambaye anapenda wanawake wengi, ana uwezo huo wa kustahimili. Yaani kwa mwanaume wako kuna mwanamke mmoja tu, hawapo wengi. Na huyu mmoja ndo huyu ambaye amelibeba kusudi la Mungu la kuyasaidia maisha yake. Na ndio maana Biblia ikasemaje? Anayepata mke amepata kitu chema, amepata kibali kutoka kwa Bwana. Akawaambia nyinyi, wewe mwanaume usimchokoze huyo, kwa sababu ukimchokoza maombi yako yatazuiliwa. Kwa sababu gani? Mwanamke kwa mwanaume ni kusudi, sio kulala naye tu chumbani. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako yasije yakazuiliwa. Sasa wewe umebeba nini kwa ajili ya kwenda kumsaidia huyo mwanaume azalishe kitu? Kwa sababu mimi katika kukuwa na mahusiano na mume wangu mpaka tumeingia kwenye ndoa, sikuwa namtegemea yeye sana, ila nilikuwa namtegemea huyu Mungu ambaye ameinvest kwangu. Kupitia huyu Mungu azalishe kitu kwa ile investment ameifanya kwangu, mimi niachilie kwake. Tunaelewana? Kwa hiyo naanza na wewe hapo. Kusudi la Mungu kwenye maisha yako ni nini? Amekuita nini? Inawezekana amekuita ni benka, akakutanisha na benka mwenzako, mkikaa unakuta, yaani unaingia kwenye mahusiano na mtu, hata mkikaa mezani mjadili issue za kazi, hata haviendani. Hata huwezi kumpa mawazo, hata huwezi kukupa mawazo. Ni vitu viwili tofauti. Alafu huyo mtu uko naye kusudi gani? Alafu unakutana naye kanisani, hata hawaendi kanisa moja. Huyu anasali huku, huyu anasali huku, mwingine ni wa imani nyingine kabisa. Alafu unajua kusudi lilobeba kwenye hayo mahusiano ni nini? Kitanda tu, hakuna kitu kingine. Tunaelewana wapendwa? Tambua kwanza kusudi na kusubiri ndani ya kusudi, alafu kuliombea hilo kusudi. Kaa kwenye kusudi. Huyu anasema eka alama ya njia zako. Unawekaje alama ya njia zako? The more unasoma neno la Mungu, unaumba kitu ndani yako, kuna kitu kipya kitazaliwa ndani yako, kwa sababu kile ambacho Mungu alikipanda ndani yangu akikutokana na familia yangu. Nataka niwaambie, ama weka vigezo, tengeneza mahusiano yako na Mungu kwa kulitambua kwanza. Muulize Mungu, mimi Mungu umeniweka kwa sababu gani? Usihangaike kutafuta career. Career yangu ni kwa sababu hiyo career unapoitafuta lazima iende pia na kusudi la Mungu, kwa sababu kupitia hiyo hiyo career Mungu atamuinua mtu ambaye anaendana na hivyo vitu. Lakini nataka nikutie moyo kwanza, cherish your singleness, au waste time yako. Tunaelewana wapendwa?
Yes.
Mimi huyu mume wangu tumeoana mimi nikiwa na miaka 33. Msifikiri nimeolewa nikiwa binti mdogo sana. Si nilikwambia nilikuwa nimeweka umri wa miaka 27 ndo niolewe. Lakini ile miaka 27 ndo ikawa hiyo ya vurugu. Nikakutana na huyo kivuruge, sikuweza kufanikisha huo mpango wa miaka 27. Na baada sasa, maana hiyo break up nafikiri ilikuwa ni kwenye miaka 27. Baada ya hapo nilikuwa najua obviously mume wangu anaweza akatoka kwenye mazingira yaliyopo. Kwa hiyo nikaweka vitu vigumu pia vya kumfanya asiseme isifike mahali akasema umri wangu, maana of course wako watu wengine ambao walifikiri mimi mume wangu nimeolewa naye kwa sababu umri wangu umeenda, lakini mimi kuna vitu vyangu niliviweka vya kupima kwamba huyu ndiye Mungu amenipa. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vitu vilifit na nikajua kabisa huyu ni kusudi la Mungu na kupitia yeye kuna kitu kitazaliwa. Tunapitia vitu, tunakutana na vitu vingi, lakini what kilichobeba mahusiano yetu ni kusudi la Mungu. Na kwetu cha kwanza hakikuwa jambo la mambo mengine huko la chumbani, lakini sisi kitu kimeshika mahusiano yetu ni kusudi la Mungu ambalo ametuweka, ni la thamani sana kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa hiyo kusudi la Mungu linabeba Kila kitu nafikiri kusubiri ndani ya kusudi kwa staili hiyo mpaka kwenye hichi kipande mtakuwa mmenielewa. Kwanza inaanza kuwa na mahusiano yako binafsi na Mungu. Na Mungu ameumba jambo jipya. Sasa hapa ambapo anasema ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Ina maana kuna nafasi mwanamke umepewa ni ya tofauti na ile ambayo mwanaume amepewa. Kama vile ambavyo yule mtangulizi alivyokuwa anaongea, maono ni kitu cha muhimu. Mbeba maono wa nyumba yako, mjenzi wa nyumba ile ambayo mnaenda kuishi wa kiroho ni wewe binti, ni wewe mwanamke. Hakuna ambaye ataijenga hiyo nyumba yako zaidi yako wewe. Kuwa na mahusiano yako na Mungu, kuwa na mtizamo wako na Mungu. Hicho ndicho kitakachokusaidia kuweza kuijenga na kuachilia ulinzi kwenye nyumba yako. Hizo silaha ambazo unasema za kusoma neno la Mungu, za kuwa mwanamke muombaji, za kuwa mwanamke ambaye unathamini mahusiano yako na Mungu kuliko kitu chochote, hicho ndicho kitakachokusaidia kumlinda huyu mwanaume. Ni vitu vigumu, mimi nawaambia wapendwa. Sio kitu rahisi kusema unaenda kumlinda mwanamume. Wanawake wengi wana raise hapa, tunaona kwenye career kuna nini, kuna vitu kama vingi, vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu ambavyo tunaviona kwenye jamii vinatokea, lakini vinaweza vikawa vinatokea kwenye mtazamo wa kijamii, lakini hauendi kwenye mtazamo ule ambao Mungu alitamani kitokee kutoka kwetu. Ni kweli tume raise sasa hivi wanawake, ni kweli tuna opportunity, ni kweli tuna nafasi kubwa ambazo Mungu ametupa za kazi ambazo hatukutegemea kama tungeweza kuwa tunazifanya, lakini kusudi la Mungu wapendwa ni la muhimu zaidi, ambapo hichi kinatupeleka kwenye hii sasa zamu hii, mabadiliko yanaanza na wewe. Nataka niachie kitu ambacho kitakupa mzigo wa kuinvest zaidi sana na wewe. Ujitizame sana wewe, una kitu cha thamani cha muhimu ndani yako ambacho hakitakiwi kusaidiwa kubeba maono na mtu mwingine yoyote zaidi yako wewe. Tunaelewana? Tusome kwenye kile kitabu cha Mika 4. Tasoma kuanzia mstari wa 9. Sasa mbona unapiga kelele? Je, hakuna mfalme kwako? Mshauri wako amepotea, hata umeshikwa na utungu kama mwanamke wakati wa kuzaa. Uwe na utungu, utaabike ili uzae, e bikira, e binti Sayuni, kama mwanamke mwenye utungu, maana sasa utatoka mjini na utakaa katika mashamba, utafika hata Babeli. Huko ndiko utakakookolewa. Huko ndiko Bwana atakakokukomboa katika mikono ya adui zako. Na sasa mataifa mengi wamekusanyika juu yako, wanaosema, na atiwe unajisi, macho yetu na yaone shari ya Sayuni. Lakini wao hawajui mawazo ya Bwana, wala hawafahamu shauri lake, kwa maana amewakusanya kama miganda sakafuni. Aya, simama upure, e binti Sayuni, kwa maana nitafanya pembe yako kuwa chuma na kwato zako kuwa shaba. Nao utaponda ponda mataifa mengi, na faida yao utaiweka wakfu kwa Bwana, na mali zao kwa Bwana wa dunia yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa yuko kwenye maombi, anaugua. Yaani anaugua, kuna kitu anatamani kizaliwe. Kuna kitu anatamani kionekane kipya kwenye maisha yake, lakini hakitokei. Lakini onekane. Sasa Mungu anamjibu kwa kuanza, sasa mbona unapiga kelele? Sasa yale maombi yamefika mahali yamekuwa ni kelele tena, sio maombi. Anasema hakuna mfalme, hakuna mshauri kwako. Hapo fika mahali unaona kama vile Mungu ameniacha, Mungu amenikataa, hayupo tena na mimi. Lakini anasema wewe endelea kuwa na utungu, endelea kutaabika, ili mwisho wa siku kizaliwe kitu, binti wa Sayuni. Maana anasema utatoka mjini, utakaa mashambani, utafika hata Babeli. Huyu alikuwa ni Israeli, ambaye Israeli kwao sio Babeli, ni pengine kabisa. Lakini wokovu wake Mungu alipanga upatikane kule ambako sio kwao kabisa, kule Babeli. Lakini anasema kuna wengine wamesimama wamesema ameachwa na Mungu, atiwe unajisi, achafuliwe. Lakini Mungu anasema hawajui mawazo ninayowaza. Huu mstari wa 13 ambao ndio ulikuwa kiini chetu. Ukisoma kwenye version ya Kiingereza ni mzuri zaidi, kwa sababu anasema I'm making you an invincible person. Nikitoa tafsiri ya invincible person ni yani, invincible ni kitu kile ambacho kilikuwepo lakini kinafanywa upya tena. Kiliendelea kuwepo lakini kinafanywa upya tena. Wengi tumekaa kwenye jamii yetu sasa hivi.
Tumesikia wamama zetu wengi au wababa wanasema watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi, si mmesikiaga? Si kizazi cha sasa hivi kimeharibika kabisa. Hiyo sentensi ilinipa kitu cha kutafuta, kutaka kujua sana kwa Mungu, na siipendi kabisa kuitamka kwenye kinywa changu. Nikamwambia Mungu, kwa nini kiitwe kizazi cha siku hizi? Kuna kosa gani? Lakini version ufahamu ambao Mungu alinipa ndio unatokana na hili neno. Anasema anatengeneza kitu kingine cha tofauti kupitia wewe. Anakitengenezaje? Ile revelation ya kizazi ambacho kilipita, ile yale mafunuo. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Yale mafunuo, zile revelation ambazo zilipita kwenye kizazi cha pita, zile silaha ambazo walitumia mama zetu na bibi zetu hazitufai sasa hivi wapendwa. Hazitufai kabisa. Tunahitaji ufunuo wetu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba mimi kama binti, mimi kama mwanamke nahitaji kuingia mzigoni wa kutafuta revelation ambayo itanifanya nisaidie kuzalisha kizazi ambacho kitakuwa cha tofauti na ambacho sitanyoosha mkono nitasema kizazi cha sasa hivi, kwa sababu ya revelation ambayo itazaliwa ndani yangu. Ndio maana nasema I'm making you an invincible person. Yaani ninatengeneza kitu kipya kupitia wewe. Niwaambieni kitu gani huwaga kinatengeneza kitu kipya? Ni neno la Mungu ndio huwa halibadiliki, linakuwa jipya kila siku. Lakini hatuwezi kutembelea revelation ya mama zetu tukatoboa sasa hivi. Mmoja alisema hapa kwenye career, kwenye kazi tunafanyaje? Mimi sasa hivi silaumu, nimefika mahali ambako simlaumu yule mama ambaye anashindwa ku take care ya familia yake, japo anahitaji ku take care familia yake. Kitu ambacho nimefika mahali nasema tunatakiwa tutafute revelation kutoka kwa Mungu. How do I stand nikilea hii familia yangu, at the same time nikifanya kazi kazini, at the same time na nisimiss. Peke yake anaweza kutusaidia ku neutralize hizo vitu ni Mungu, wapendwa. System ya dunia haiwezi kukusaidia. Jinsi mama yako alivyofanya atakupa ambayo haitakufaa. Unanielewa wapendwa? Na iliyoko sasa hivi ni uharibifu. Ndio maana unakuta hata sasa hivi sisi ambao tuko kama wamama sasa hivi, hata wasichana ambao tunaishi nao wengi, adui anawatumia kama maagenti kuja kuharibu watoto wetu. Kwa maana kwamba we need another thing ambacho itakuwa safe, kwa sababu sisi ndo tunashikilia kijiti cha kuleta kizazi kinachofuata. Kwa hiyo uimara wetu hauanzi pale unapoingia kwenye ndoa, kuanzia huku ukiwa kama binti. Jinsi gani ambavyo umehandle mahusiano yako na Mungu, jinsi gani ambavyo umeenda kuimarika kwenye kufanyika kuwa ufunuo mpya wa kizazi hiki ambao unatokana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. I'm making you an invincible. Ambayo anasema hiyo invincible ni ambayo haitawezwa kuondolewa. Na niwaambieni wapendwa mabinti, kitu ambacho hakitaweza kuondolewa kwenye maisha yako ni ufunuo ambao Mungu amejifunua kwenye maisha yako binafsi. Hautegemei wa jirani, hautegemei wa mchungaji wako, hautegemei wa mama yako, wa kwako binafsi. Huo ndio utakao kusaidia usitetereke, usipoteze njia. Tunaelewana wapendwa? Zamu hii mabadiliko yanaanza na wewe. Hayaanzi kwa mtu mwingine yote, hayaanzi kwa kuchungulia madesa yaliyopita. Yanaanza na wewe kusema sasa, Mungu, nasimama kwa upya, nione what will you do kwa ajili yangu na kizazi kinachofuata na kwa ajili ya watoto wangu, kwa sababu anatengeneza kitu kipya na ameumba jambo jipya chini ya jua. Tunaelewana wapendwa? Soma kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 12. Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 12 kuanzia mstari wa 13. Nitasoma mstari tu wa 13. Anasema, na lile joka lilipoona ya kuwa limetupwa katika nchi, lilimfuatia mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanaume. Joka, ule mstari wa 17, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wanaozishika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kwa we are the target.
Sisi ndo target ya kuzimu, hana target nyingine yoyote. Na mimi wakati namuuliza Mungu, kwa nini sio wanaume? Maana wengine sasa tunawaelimisha mabinti, tuwaelimishe na wanaume. Mwenye vita sio mwanaume, ni wewe. Mwanamke ashakuwa amesimama, ana ujasiri wa kusema mimi hata nigusa, hata fanya kitu chochote mpaka nitakapofika hapo na msimamo wangu. Hakuna ambaye mwanaume atakayetoboa, na utakuwa una uhakika atakayetoboa ni yule tu ana kusudi la Mungu kwenye maisha yako.
Yes.
Lakini yule unajirahisisha tu kwake, wewe umepoteza, kwa sababu wanaume hawana maono. Wao wanaona mwili, wao wanaona kupumzisha shida zao. Wewe umebeba kitu kikubwa, unawaza familia, unawaza watoto wako, wenyewe hawawazi hivyo vitu wapendwa. Akija kwako ni kupumzika apite, kupumzika apite. Na ukae ukitambua kwamba mwenye shida na mwenye vita ni wewe. Akimaliza hapo atakuacha na watoto. Unateseka wewe mwenyewe, unahangaika nao wewe wenyewe. Wale watoto wanakuwa hawana modo ya baba, wanakuja kuwa kitu cha ajabu na wenyewe wanaendeleza maisha ya ajabu. Simama. Mimi sitaki tupigane na wanaume, ila kaa kwenye position yako ya kumtafuta Mungu na kusema mimi nitamshape. Na yule aliye wa kwangu atasimama, asiye wa kwangu atapita. Kuwa na ujasiri, usiuze mamlaka ambayo Mungu ameiweka ndani yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi naongea kitu ambacho nimeki experience. Hata mimi wakati ninaachana na yule kijana wa kwanza, ilikuwaga ni mtihani mgumu kwa sana. Mimi mwanamke ninaweza kuwa kweli na mamlaka ya kusema namwacha. Ni kitu ambacho nilikuwa sijawahi kujifunza. Lakini baada ya Mungu kunifundisha kusudi la maisha yako sio huyu, wala usimhurumie, kwa sababu mipango ya maisha yako itakapokuja kuvurugika, sio huruma yako itakayokusaidia. Hiyo huruma yako itakuwa imekupoteza na imekuharibia kesho yako. Kwa hiyo kile kileo cha huruma mabinti ambacho tuko nacho, tukifike mahali sasa tukaze.
Huruma
Kama tunataka tubadilishe. Unasikia? Kama tunataka tubadilishe kweli hiki kizazi cha wakaka zetu, ile speed governor tumeishika sisi wenyewe. Umuhimu wewe sio kuolewa, umuhimu wewe ni kuishi kwenye kusudi la Mungu.
Yes.
Hata kama umri umeenda kiasi gani, ufike mahali pa kusema kusudi la Mungu juu ya maisha yangu ni la muhimu zaidi ya mtu ambaye atakuja kuniharibia maisha yangu. Na kusudi la Mungu ina kosti wengi, sio nyie tu, hata kaka zetu wengine wameingia kwenye gharama ya kukosti wito zao na kazi zao na huduma zao kwa sababu ya kuto kuishi kusudi na kuangalia sura na huruma za watu.
Mm.
Kwa hiyo it's your time, zamu hii ni wewe.
Yes.
Na huyo mtu perfect ambaye unamtafuta hayuko kwake, yuko ndani yako. Kwa sababu akishakuwa ndani yako, wewe utakuwa na ujasiri wa kusema mimi nina goal 1, 2, 3, 4. Hata adui akiamua kutumia ule mlango kurukaruka naye, bado ile goal yako itakuwa inaendelea kukukumbusha, nina goal 1, 2, 3. Kwa zile entertainment utakuwa unaziangalia tu unasema zitapita, lakini mimi nina goal 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hautaruka tena kumwangalia yeye, ila utaangalia kilichoko ndani yako. Cherish your time. Jifahamu kwanza. Alafu ukiwa unajifahamu, fahamu weaknesses zako.
Mm.
Zitambue weaknesses zako, yale yote. Chukua muda, yani huu muda ambao uko single sasa hivi tu ondoeni. Mimi nasema kama uko na relationship ambao unaielewa, ondoa zile distraction, take your time kujifunza kuhusu wewe.
Yes. Mm.
Tunaelewana eh?
Mm.
Alafu what do you have? Establish maisha yako. Sio mwanaume atakaye kuja kukubadilishia maisha yako kufanya kuwa mazuri. Wewe mwenyewe ndio utakayebadilika. Kuja ku add on top of kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake, na atakukutanisha na mtu sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zamu hii mabadiliko yanaanza na nani?
Na mimi.
Yanaanza na nani?
Na mimi.
Mtoto wako anakutegemea wewe. Familia yako inakutegemea wewe. Wengine tunawezekana hapa tumekuwa hatuna modo ya baba kwenye maisha yetu, lakini you can choose watoto wako wawe na modo ya baba kwenye maisha yao. Iko na wewe, you can do it. Inawezekana kwa sababu Mungu amesema anakutengeneza upya, sio sawa na vile ambavyo mama yako alipita, mama yako alikutengeneza. Yaani inside you, kama ukiinvest kwenye neno la Mungu, kinazaliwa kitu kipya ndani yako. Hakuna ambaye anainvest ndani ya neno la Mungu anaacha kuzalisha kitu kipya. Weka nizamu yako na Biblia.
Yaani hauna majibu mengine kokote. Sijui kwenda kuvunja madhabahu, kuvunja laana, sijui nini. Kwa hiyo vingine vinaanza ili likishakaa kwa wingi ndani yako. Ili likishajaa linatengeneza system mpya. Kwa sababu Yesu amesema amekuja ni system mpya, ni mabadiliko mapya. Don't waste your time. Chukua muda wako, tengeneza mahusiano yako na Mungu kupitia kulisoma neno lake kwa bidii, kwa kosti za kila namna, lakini uhakikishe una invest muda wako na neno la Mungu. Mungu anakuonesha neno langu ni lipi. Mimi najua neno langu la kila majira. Na namshukuru Mungu tulipokutana na mume wangu, akawa ni mtu yule ambaye ana system ya kuwa na neno la kila mwaka. Kwa hiyo tukaungana kwa pamoja, tunajua mwaka huu majira ambao Mungu anatupeleka nao ni neno gani ambalo ni la ukiri kwetu ili kuumba kitu kwa ajili ya familia yetu, na tunasimama nalo na tunalisema. Lakini wewe inaanza na wewe sasa hivi kwamba ni neno gani? Kwa sababu neno, mimi wapenda kuambia kwamba neno ni kama vile mtoto yule mchanga ambavyo unakuwa unamlea. Akianza, sianzi kusema asante moja kwa moja. Kila siku narudia asante, asante. Sema asante, sema asante, sema asante, mpaka atafika mahali ataanza kusema mwenyewe asante. Ndivyo ilivyo na neno la Mungu. Mungu amesema nini kwa habari ya ahadi zake? Anasema kwamba mimi nitakuwa mtu wake na yeye atakuwa Mungu wangu. Naanza. Wewe Mungu umesema mimi nitakuwa mtu wako na wewe utakuwa Mungu wangu. Kidozi dozi ya kwanza asubuhi, mchana. Na kukumbusha Mungu, umesema nitakuwa mtu wako na mimi nitakuwa mtu wako. Usiku sijalala. Na kukumbusha Mungu. Sasa usiwe unatangatanga kila neno kwenye Biblia au unarukaruka hata moja halijazaliwa. Umeshaambia kwenye lingine. Ndivyo ilivyo formula ya neno la Mungu. Tafuta lile neno ambalo unalisikia, ili ni neno la saa kwangu. Umelisikia na ukasema uone yule shujaa, yule simba ameamka ndani yako. Wewe utaweza kushinda kwa dunia ambayo tuko nayo sasa kwenye maisha ya ndoa, mpendwa, bila neno la Mungu la ukiri na maombi. Ni kwa mnazoziona abusive, hizo zote mnazoziona vitu vigumu vinatokea kwa wanawake. Ukisha kuona mahusiano yako na Mungu na kutengeneza, pembe yako inakuwa yenye nguvu na yule adui anakuwa hana nguvu ya kusimama ya kuweza kufanya uharibifu.